Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Nami mtumishi wa Mungu nina ujumbe kwa ajili ya wewe unayenisikiliza ambaye ungetamani zaidi sana kuzitamalaki nyakati, kutamalaki majira, kutamalaki mifumo iliyo ndani ya miezi yote 12 ya mwaka 2025. Na kwa nini ninakwambia nataka nikupe maarifa, nguvu ya miezi au namna gani unaweza ukapambana na miezi, maagano yake, nguvu zake zimekamatwa na nini. Na wewe kama mwombaji au kama mtumishi ambaye ungetamani kupata ufunuo wa namna ya kupambana na falme na mamlaka zilizokamata miezi ambayo imekuja kukamata nyakati za mtu, ni lazima tujifunze. Vita yoyote usipoijua imekamata wapi, ni ngumu zaidi sana kuishinda. Nami nataka tuanze kujifunza habari ya nguvu au mwezi wa kwanza ulikuwa umemilikiwa na nini na kwa nini uliitwa mwezi Januari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo waombaji wote ambao wanaishi katika imani ya Kikristo inaweza kuwasaidia sana kwenye kuanza kutafuta umiliki wa mwezi wa kwanza unaosoma kwenye majina ya watu waliopo, utakaowatambua ya kwamba wao ni kina fulani na wanatakiwa kuruhusiwa kupokea vitu vinavyotoka mbinguni kwa majira yake. Kwa hiyo usipojua umemilikiwa na nini au chanzo cha Januari, kama hautajua Januari ni kitu gani na kitu gani kilikuwa kinaendelea na kitu gani kinamiliki hayo majina, ninaamini kabisa utaona miezi yote ya mwaka huu inazidi kuwa migumu, na tumeamua kupambana mwaka huu, tumeamua kupambana kila aina ya mwezi tutakaoingia, tutapambana nao kulingana na misingi ya huo mwezi, kulingana na matokeo na mahali ulipotokea, yani chanzo cha huo mwezi. Bwana asifiwe sana. Na mwezi wa kwanza ndio mwanzo wa safari ya mwaka 2025 ambao tuko nao sasa. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima ambao afya zetu zipo sawasawa. Nasi kama watumishi ambao tunakwenda kutamani kuupindua ulimwengu, lazima tuongezeke maarifa na nguvu na ufahamu, ili tukayatamalaki mataifa kupita kwenye kodi namba na utawala wao sawasawa na walivyouandika. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunataka kujifunza juu ya mwezi wa kwanza na chanzo cha mwezi wa kwanza au chanzo cha mwezi Januari. Niseme tu kalenda ya Kikristo imebebwa na historia ya Kirumi, yaani kalenda ya Mkristo, kalenda ya Kikristo imebebwa na historia ya Kirumi. Hivyo majina ya siku na miezi ya siku na miezi ya Kirumi, na kila jina mwezi, siku kwa Kirumi lina maana yake sawasawa na imani ya enzi zile za Kirumi. Bwana asifiwe. Kwa majina ya miezi, haleluya. Kwa majina ya miezi, tukianza mwezi wa kwanza ni kwamba katika Rumi kabla ya Kristo kulikuwa na mungu sanamu kwao, yaani kwa Warumi kulikuwa kuna mungu walimuita Mungu, lakini alikuwa sanamu aliyekuwa ana nyuso mbili, mbele na nyuma. Bwana asifiwe. Mbele na nyuma, na katika mkono wake wa kushoto alibeba funguo, alibeba funguo na huyo mungu sanamu aliitwa jina Janus. Huyo mungu sanamu kabla ya Kristo, ambao Warumi walimuita Mungu kwa tafsiri kwamba walikuwa wanamwabudu. Bwana asifiwe.
Lakini huyo mungu Janus kwa Warumi walimweka katika hekalu lao, wakafanya kuwa ni mungu wao, wakawa wanamwabudu wakimtumaini eti kwa kuwa alikuwa na macho nyuma na mbele, basi waliamini anaweza au alikuwa ana uwezo wa kuyaona yale yanayokuja, kwa sababu ana sura ya mbele, ana sura ya nyuma. Kwa hiyo waliamini ana uwezo wa kuyaona mambo yanayokuja, ana uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo walijitumaini katika namna hiyo. Huyo mungu wao anaona macho yaliyopita kwa miaka kadhaa. Macho ya mbele waliamini yalikuwa yanaona yajayo katika miezi, kwa mwaka na kwa siku zilizokuwa zinazidi kuendelea. Walijiaminisha kwa namna hiyo. Hawa Warumi waliamini kwamba mungu huyo alikuwa ni kibebeo cha nyakati, yaani ni kibebeo cha majira. Haleluya! Yaani majira yao walitamani kuyapata kwa huyo mungu aliyekuwa anaitwa Janus. Wao walimuita mungu, haleluya, ambaye alikuwa na sura mbili, yaani mbele na nyuma kuna macho. Kwenye mkono wake kulikuwa kuna funguo, jina lake anaitwa Janus. Walimuita mungu Warumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo waliamini kama kwenye maisha ya huyo mungu kuna kibebeo cha nyakati. Kwa hiyo Warumi walienda kutafuta namna ya kuzipata nyakati zilizo bora kwa huyo mungu Janus, ambaye nilisema alikuwa na sifa ya kuwa na sura mbili, moja inaelekea mbele, moja inaelekea nyuma, na wakaamini kwamba kwenye utabiri wake anaweza kuwasaidia mambo yajayo na mambo yaliyopita. Kwa hiyo wakajiumba katika kuamini kwa kiwango hicho. Jamani, haleluya! Wakajiumba kuamini katika kiwango hicho. Kwa hiyo walipoamini habari za majira na nyakati zao, alijulikana kama mungu wa malango 12. Huyo mungu Janus alijulikana kama mungu wa malango 12. Sasa tunapokuja kujaribu kutafsiri juu ya malango 12, tunakuja kukutana na kabila 12 ya wana wa Israeli yaliyotoka kwenye kizazi, haleluya, yaliyotoka kwenye kizazi cha Yakobo. Aliwazaa watoto 12. Bwana asifiwe. Aliwazaa watoto 12 na ndio wanatafsirika katika jiji la Jerusalem. Majina ya watoto 12, milango yake imeandikwa haya majina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo mungu Janus alikuwa anakwenda kuitafsiria dunia kama kuna namna yeye naye ni Mungu. Kwa hiyo alianza kudanganya ulimwengu hapa ambapo anawaambia walipoamini ana kibebeo kwenye mikono yake juu ya maisha yao, aliwatafsirisha, alijijulisha kwa wale Warumi ya kwamba Mungu wa malango 12 na ana kitu hichi tunasema mbinguni kuna, yani mbinguni na baraka. Ndivyo Warumi walivyojua mungu Janus wakamwabudu. Kwa hiyo 100% waliweza kuaminishwa kama Mungu wa mbinguni, kwa sababu alitembea kwenye ufunuo wa Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Alitembea kwenye ufunuo wa Mungu. Kwa hiyo hata ungewaambia huyu sio Mungu, bado wangekwambia huyu ni Mungu. Hata tungesoma kwenye Biblia tutakutana na habari ya malango 12, lakini ni nani anasema? Anasema mungu Janus. Tofauti ya mungu Janus, ufahamu wao haujaelewa mungu Janus ni nani na Mungu aliye hai ni nani. Kwa hiyo wakawa wameambiwa na yeye ni mbingu na baraka. Oh, haleluya! Ndivyo Warumi walijiaminisha hivyo, na walitengeneza ibada katika hilo hekalu, walienda kutoa na sadaka zao. Kwa hiyo baada ya Kristo, mungu Janus alitoholewa kutoka kwenye Janus akaja kwenye kitu kinaitwa Januari. Kumbuka tunajifunza habari ya misingi ya miezi, na ni muhimu waombaji na wapiganaji wapate kujua siri ya vita vya imani. Haleluya!
Maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika wakuu wa giza hili, katika ulimwengu wa kiroho. Ili tupate kumshinda shetani na mamlaka zake, lazima tujue misingi yake iliyojengwa. Maana watu tulikuja duniani tulikuta tayari misingi ya dunia imekwisha kujengwa. Ndio maana shetani aliitwa Mungu wa duniani. Kwa hiyo yoyote aliyekuja katika dunia alikuja kwa mamlaka, na kwa sababu kaja kwa mamlaka ya kimbingu, anapotaka kuishi maisha sawasawa na Mungu, huwe na uhakika lazima aangalie aina ya umiliki wa ardhi katika ulimwengu wa roho uliomilikiwa na ufalme wa giza, kisha akapeleke umiliki kwenye mikono yake yeye kupitia jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini tunajifunza haya masomo? Kuna kazi kubwa, na ndiyo maana kama hatutapata akili ya tunapambana na nani, mwenye uwezo gani, huwe na uhakika kila kunapoitwa leo tunaweza kuyaona magumu yanaongezeka, wala sio mepesi yanatokea. Haleluya. Tunaweza tukaona vifo vinaendelea, wala sio uzima unatamalaki. Unaweza ukawa umeokoka, lakini kuna wakati kama hautajua aina gani ya mapigano, aina gani ya vita iliyo mbele yako, na utumie silaha gani, na ufanye maombi aina gani, kwa namna gani. Kuna wakati unaweza ukaomba muda mwingi, lakini majibu hayajapatikana. Kwa hiyo kwenye mwezi huu wa kwanza, mmiliki wa huo mwezi aliitwa Mungu Janus, Mungu wa Warumi, ambao wao walimweka kwenye hekalu lao, wakamwabudu, akawa ana sifa nyingi. Ana sura ya kwanza inaangalia mbele, sura ya pili inaangalia nyuma. Akawaaminisha kwa vingi. Kwenye mikono yake waliiona funguo, ni kama walifikiria kutabiliwa atakapofungua. Kwa namna walivyoamini, walifikiri milango yao itakuwa wazi. Akawadanganya ya kuwa yeye ni Mungu wa malango 12, na hayo malango ndiyo malango ya mbinguni, ni malango ya baraka. Kwa hiyo wakaamini. Emona, ni watu waliishi miaka mingi kwenye hilo jina, kwenye huyo Mungu Janus, wakiwa wanaendelea kumwamini. Haleluya, haleluya. Yesu alipokuja wakatohoa hilo jina Janus, wakaita mwezi wa kwanza jina lake Januari. Jamani, haleluya. Kwa hiyo jina la Januari linatokana na jina la Mungu wa Warumi kabla ya Kristo, waliomwabudu kwenye mahekalu yao, wakamtolea na sadaka, wakamtolea na ng'ombe, wakamtolea na njiwa, wakampa na vyote alivyotaka ili apate kuwalinda katika vita. Jamani, haleluya, jamani, haleluya. Kwa hiyo huyo Mungu Janus akatoholewa baada ya Kristo, baada ya Kristo likatoholewa hilo jina likaitwa Januari, ambalo ndilo mwezi wa kwanza. Sasa katika huo mwezi wa kwanza kulitokea kabla ya hapo kulitokea mabadiliko. Haleluya! Kulikuwa kunatokea mabishano, ugomvi, maana hakuwa Mungu Janus peke yake kwa Warumi. Oh, haleluya! Kwa hiyo Warumi aina kadhaa wa maeneo kadhaa wa kadhaa, kila aina ya maeneo walikuwa na mungu wao. Yani huyu Mungu Janus hakuabudiwa na Warumi wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya Warumi walikuwa na miungu mingine na wenyewe, haleluya, na wenyewe ambao walikuwa wanaiamini inawapigania. Bwana asifiwe. Sasa mwanzoni mwa mabadiliko hayo kulitokea mgawanyiko kwa Warumi wenyewe na mtazamo ya kuwa mwezi wa Januari, yani Janus, mwezi wa uwe mwezi wa ngapi? Yani huyo Mungu, maana hawakuipa miezi kwa majina ya wanadamu, waliipa miezi kwa majina ya miungu ya Kirumi. Haleluya! Sasa wakati Warumi wengine wanataka waupe mwezi wa kwanza jina Janus, haleluya, au Januari, yani mwezi wa kwanza ubatizwe kwa jina la Janus. Sijajua kama unanielewa, haleluya. Mwezi wa kwanza unatakiwa ubatizwe kwa jina la Janus. Kwa hiyo wakainuka Warumi wengine Kukatokea mpishano, haleluya, wa mitazamo, haleluya. Kwa nini usiwe mwezi wa yani Janus apewe mwezi wa ngapi? Maana iko miungu mingi, sio Janus peke yake. Kwa hiyo Warumi wenyewe wakaanza kugombaniana ni nani apewe mamlaka juu ya mwezi wa kwanza, yani jina lake nani lipewe jina la mwezi wa kwanza, yani Januari. Sasa Januari ndio Janus. Kwa hiyo kama isingekuwa Janus, maana yake Januari haingeitwa Januari. Sema amen. Januari haingeitwa Januari. Sasa labda niseme waligombaniana mwezi wa kwanza. Wakati wanagombaniana walisema, kwa sababu kule Rumi kulikuwa na miungu yenye nguvu kuliko huyo Janus. Kwa hiyo wao ndo waliendelea kugombana. Haleluya, waliendelea kugombana, yaani Mungu Janus.